Ndiye wakili wa Eric Kabendera ambaye ni mmoja wa watoto wa Mama Verdiana Mjwahuzi ambaye tunamuaga hapa kanisani leo hii. Yeye kama ambavyo mtoto yeyote angetaka, alitamani kuwa nanyi hapa katika wakati huu, lakini kwa sababu ambazo nyote mnazifahamu ameshindwa kuungana nasi hapa. Siku hizi tatu zimekuwa ngumu sana kwa Eric. Katika jambo gumu ambalo nimewahi kulifanya kama mwanasheria, yani Jebra, ni hili la kumpelekea Eric taarifa za kufiwa na mama yake mzazi. Anapita katika wakati mgumu sana, na nawaomba mumweke katika maombi yenu ili hatimaye kikombe hiki anachokinywa kwa sasa kimwepuke. Eric amejaribu kuandika ujumbe kwenu ambao alitaka niusome mbele yenu. Amepata tabu sana kuandika na kufuta ili kufikisha ujumbe anaoutaka. Ameniambia ametumia karibuni kurasa 20 kuandika ujumbe huu usiku mzima wa jana, anaandika na kufuta. Ndio sasa nimejua kwamba kumbe kuna wakati hata waandishi mahiri wa habari nao hukwama kuandika. Naomba niwasomee. Kuna mama mmoja tu anafariki mara moja, msiba mara moja. Uchungu wa kuondokewa na mama ni mkubwa sana, hasa anapokuwa ameondoka na umeshindwa kumwaga kama ilivyotokea kwangu. Hata hivyo, nimefarijika kwa Watanzania wote walioguswa na msiba huu bila kujali itikadi zao za kisiasa na kidini na kunisaidia kumsitiri mama yangu. Upendo huu umeonyesha nchi ambayo nimeipenda na naipenda kutoka moyoni. Shukrani za dhati ziwafikie watu wote kwa upendo wao na ushiriki wao kufanikisha msiba wa mama yangu. Mwenyezi Mungu awabariki sana na kuwaongoza pale mlipopunguza kwa ajili yangu. Mtuombee. Asanteni sana.
Asante. Basi nimkaribishe